Kwa mwaka huu wa fedha 2025 2026 kuna baadhi ya sehemu zimefanyiwa maboresho katika sheria hii ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Ya kwanza kabisa ni kile kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 6 kimeongezwa pale. Ikumbuke kwamba tunahamasisha sana wananchi waachane na matumizi ya fedha taslimu. Serikali kwa mwaka huu wa fedha imekuja na kivutio kitakachomwezesha kwa wewe Mtanzania, wewe mfanyabiashara mdogo ambaye hujasajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, ukienda kufanya manunuzi kwa mtu yule ambaye amesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, ambaye ameshatambulika na kamishna, ameshapewa notice by na kamishna ya kwamba aweze kuruhusu matumizi haya ya wale ambao watanunua bidhaa kwao, asiwachaji asilimia 18 kama wataenda kufanya matumizi yao kwa aidha kwa kutumia benki, kwa aidha kwa kutumia kidigitali. Kwa tuna hizi lipa namba, tuna mifumo ya kielektroniki ya malipo. Kama mtu ataenda kufanya malipo kwa kutumia mifumo hiyo, sheria ya mwaka huu, kama hataenda kutumia fedha taslimu, ataenda kupata punguzo la asilimia 2 kwenye ile VAT. Kwa hiyo wewe mwenzako ambaye akilipa kwa asilimia 18 ya VAT, wewe kwako utalipa asilimia 16. Ile asilimia 2 ina maana yake, ndugu mtangazaji. Hii asilimia 2 ni kivutio au ni chachu au ni hamasa kwa yule mtumiaji ambaye tunaita consumer, yule ambaye atafanya manunuzi passive na kutumia pesa taslimu. Kwa hayo ni mabadiliko ya sheria za kodi ambayo yamefanyika mwaka huu 2025 2026.